Baada ya kazi na mahangaiko ya siku 6 za wiki, kuna jioni moja tulivu ambapo jua linakuwa limezama. Hapo unahitaji kupumzika, na wakati huo ni wakati wa kusikiliza na kutazama nyimbo zenye uvuvio, wakati wa kusikiliza na kutazama neno la Mungu. Ni wakati wa machweo, jua linapozama, machweo ya utukufu. Karibu katika Sabato ya Bwana, karibu upumzike miguuni pa Yesu.
Tumekusanyika mbele za Bwana, maana tuna maagano na Bwana. Tumekuja na familia zetu na dhabihu iliyo bora. Mioyo yetu imejaa shukrani kwa makuu uliyotutendea. Wewe Mungu ni wa ajabu, ajabu, tutashuhudia milele. Wewe Mungu ni wa ajabu, ajabu, tutashuhudia milele. Njoni tazameni, enyi mataifa, matendo yake Bwana kwa wanaoamini. Ni Mungu wa vyote, hutisha sana. Fikra za mwanadamu hazina maelezo. Njoni tazameni, enyi mataifa, matendo yake Bwana kwa wanaoamini. Ni Mungu wa vyote, hutisha sana. Fikra za mwanadamu hazina maelezo. Nani aliye Mungu kama wewe, mwaminifu kwa ahadi zake? Pale tulipokulilia Bwana, hukuacha tuangamie. Ndiyo maana tunakuimbia, tukutangaze kwa mataifa. Wewe Mungu ni wa ajabu, ajabu, tutashuhudia milele. Wewe Mungu ni wa ajabu, ajabu, tutashuhudia milele. Njoni tazameni, enyi mataifa, matendo yake Bwana kwa wanaoamini. Ni Mungu wa vyote, hutisha sana. Fikra za mwanadamu hazina maelezo. Njoni tazameni, enyi mataifa,
Kukaribisha katika kipindi chetu kizuri cha Machweo ya Utukufu. Kichwa changu cha somo cha leo kinasema jumbe mbili, matumaini au kukatisha tamaa. Jumbe mbili, matumaini au kukatisha tamaa. Kabla sijaendelea, ninakukaribisha na kualika mpendwa mtazamaji, tuombe. Baba Mtakatifu Elohim Adonai, asante kwa sababu ya jioni ya leo. Asante kwa sababu ya maisha ambayo umetukarimia. Kwanza ninaomba msamaha wa dhambi zetu. Asante kwa sababu umekubali hata hii jioni ya leo kutufikisha mahali hapa. Asante kwa sababu wewe ni muweza. Asante kwa kipawa cha maisha ambacho umetupatia. Wewe ni muweza. Ni wangapi ambao Baba wameugua, lakini sisi tumeweza kufika siku ya leo. Jina lako liweze kutukuzwa. Hata kipawa cha maisha, hata kipawa cha nyumba zetu, hata kipawa cha kuweza kusikiliza neno lako ni karama kutoka kwako. Kwa kweli neno lako litukuzwe, kwa kuwa wewe umetubariki. Lakini wale wote ambao wanatazama ukawabariki. Tuponye majeraha yetu, tugange pale ambapo tumekata tamaa. Ninaomba na kujisogeza kwako sana kwa jina la Yesu, amina. Somo zuri litatoka katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 5 fungu lile la 3, kisha nitaruka nitakwenda fungu lile la 8, 9 na 10. Jumbe mbili, matumaini au kukatisha tamaa, limetokana na kufikiri sana na kuona namna gani watu leo tunakatishwa tamaa katika maisha, ama jumbe hizi zinakuja kwa namna gani. Unaweza ukakata tamaa kwa namna gani, ama watu wanaweza wakakukatisha tamaa. Lakini hapa Biblia yangu ina mtu mmoja ambaye amechorwa ama ambaye nimemtumia kuweka kama historia katika maisha yetu ili tusiweze kukata tamaa. Naye si mwingine ni Naamani. Yawezekana umesoma sana Biblia yako na unaelewa ama ulishawahi kuhubiriwa habari za kisa cha mtu anayeitwa Naamani. Naamani alikuwa ni jemedari wa vikosi vya Asiria, jemedari mkuu, na mfalme wa Syria alimpenda sana. Alifanya kazi kubwa ya kuweza kuokoa taifa lake. Mara nyingi aliwatia Israeli katika utumwa na kongwa zito, na hata hivyo taifa la Israeli lilikuwa chini ya utumwa wa jemedari Naamani kwa muda mrefu. Walikata tamaa, lakini huyu jemedari alikuwa na tatizo. Sikiliza mpendwa mtazamaji, alikuwa ni jemedari na aliaminiwa na jeshi lake lote. Alikuwa akisema, akipanga mipango ya vita, mfalme anatekeleza na jeshi lake linasikiliza na kushinda. Kwake yeye taifa la Israeli liliwekwa chini ya kongwe lake kwa muda mrefu, lakini Naamani alikuwa na tatizo lililomkatisha tamaa. Katika Biblia yangu fungu lile la tatu katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 5 inasema hivi: akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Kumbe tatizo la jemedari Naamani halikuwa jingine. Kumbe tatizo la huyu jemedari ambaye alilitesa taifa la Israeli, ambaye aliwaweka watu wa Mungu chini ya utumwa wake, na ambaye mfalme wake angeweza kufanya chochote, kitu kilichomsumbua ni ukoma.
Kipindi hicho cha taifa lile ama taifa la Israeli ama watu wa zamani katika Agano la Kale, ukoma ulikuwa si kitu cha mtu kuweza kumsogelea. Ilikuwa ni gonjwa baya, gonjwa la kutisha, la kufisha, gonjwa la kukatisha tamaa. Sasa huyu jemedari anapata gonjwa hilo na ambalo linamkatisha tumaini, gonjwa ambalo linamkatisha tamaa. Lakini siku moja huyu binti ambaye alichukuliwa mateka na Naamani alikuwa akifanya kazi na bibi yake. Bibi yake katika lugha nyingine ama ni mke wa Naamani. Walipokuwa wakiongea jikoni na mke wake akisimulia habari za ugonjwa wa Naamani, huyu binti Mwisraeli aliposikia habari hizo zilimpa matumaini. Akamweleza bibi yake, kama huyu bwana wangu laiti angelionana na nabii mmoja katika manabii wa taifa la Israeli, ugonjwa wake ungepona. Basi mke wake akampasha habari. Habari hizo za matumaini zikawa njema kwa jemedari Naamani. Jemedari Naamani akaamua kwenda kumweleza habari hizo mfalme wa Asiria. Na mfalme wa Asiria aliposikia habari ya kwamba jemedari Naamani angeliweza kuponywa ukoma wake na angelikuwa kama watu wengine, mfalme alifurahi na akasema ya kwamba ninaandika barua, naam, fuatana nami katika Biblia na katika mafungu hayo yanayoendelea, fungu lile la 5, 4 na kuendelea na 6, kwamba akampatia vitu vya thamani kubwa, fedha, dhahabu na kila kitu. Lakini zaidi ya hayo, Naamani alipewa waraka, waraka ambao ulikuwa unakwenda kusomeka kwa nabii ama mfalme wa Israeli, kwamba mbele yako kuna jemedari, ninaomba uweze kumponya ugonjwa wake. Na yule mtu wa Mungu aliposikia habari hizo hazikumpa matumaini, hazikumpa matumaini. Ujumbe umetoka Syria ukiwa na amri ya matumaini kwa jemedari, anahitajika kuponywa ugonjwa wake. Lakini pia ujumbe unaposikika masikioni kwa mfalme wa taifa la Israeli unakuwa hauna matumaini. Anararua nguo zake, na kwa sababu alikuwa chini ya mfalme wa Asiria, angeliwezaje kumponya jemedari na yeye si nabii? Najua mpendwa mtazamaji, kuna jumbe zingine zinaweza zikawa ni mbili zenye matata na matumaini, lakini usiweze kujua namna gani ya kuweza kusaidia. Wakati mwingine washiriki wetu wa kanisa ama sisi viongozi tumeshindwa kuwaongoza washiriki ama watu wale ambao ni majirani zetu katika jumbe hizi zenye kutatanisha. Wakati mwingine tumeshindwa kuwapa matumaini. Naamani amepewa ujumbe wa matumaini na mjakazi wake ambaye zamani hizo alimteka na kuwa mtumwa katika taifa lake la Syria. Sasa amefika katika taifa la Mungu ambapo anahitaji kupata matumaini, lakini bado hakuna matumaini. Je, matumaini yatoke wapi? Fungu lile la 10 katika Wafalme wa Pili, fungu lile la 10 na ama fungu lile la 9 linasema hivi: basi kuwa yuko nabii katika Israeli, Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampeleka mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Baada ya mfalme kurarua mavazi yake kwa ajili ya ujumbe huo wa matumaini, Biblia, neno takatifu la Mungu, linatupatia matumaini. Na mfalme Anapata habari yupo nabii Elisha, ambaye huyo alikuwa muoshaji wa mikono wa nabii Eliya ambaye alitwaliwa kwenda juu mbinguni. Kwake huyo neno la Mungu linakaa midomoni mwake. Basi akamtuma na ujumbe ule na vitu vyote ambavyo Naamani alikuwa navyo na msafara wake wote, wakaenda mpaka kwenye nyumba ya mtumishi. Na wanapofika, mtumishi amegundua Elisha ya kwamba yule mtu ambaye aliagizwa na mfalme wa Israeli tayari yuko malangoni pake, anahitajika kwenda na kutoa huduma ya matumaini. Anatuma mjumbe tena. Habari hiyo inakuwa ya kukatisha matumaini kwa Naamani. Alizani ya kwamba angepata faraja, sasa anaambiwa enenda katika mto Yordani ukajioshe mara saba. Nenda ukajioshe mara saba. Jumbe hizi mbili, kwanza amepewa matumaini na mjakazi wake, akatoka na vitu vingi mfalme amempa mpaka kwenye taifa la Israeli. Lakini pia mfalme anakosa matumaini. Tumaini linakuja kwa kupashwa habari mfalme, yupo mtu hapa anaitwa Elisha, na anaondoka na amani kwa matumaini, akijua ya kwamba sasa mambo yangu yamekamilika. Na anapofika, habari hizo zinakuwa za kukatisha matumaini kwake, zinakuwa si za faraja tena. Anaambiwa enenda ukajioshe katika mto Yordani. Alipokuwa anapita kutoka Syria ama Asiria, alikuwa ameona mito mingi, ameacha mito mingi misafi ambayo angeweza kujichovya na angekuwa safi, wala nguo zake zisingeweza kuchafuka. Habari hizi hazina matumaini kwake, maana ni jemedari, amevaa vizuri, mtu wa kuaminika, mtu ambaye anasifika, na anaambiwa, na alijua ya kwamba huyu mtu wa Mungu labda angelimshika, labda angepapasa ule ukoma wake, labda angegusa, angeweza kutakasika. Lakini naomba utambue ya kwamba Nabii Elisha alitambua vizuri historia ya ugonjwa ule wa ukoma, maana naye ni nabii, ulikuwa wa kufisha, na ndio maana alimtuma, kwa sababu chanzo cha ugonjwa alijua yawezekana ni kwa namna fulani. Na katika historia ya wana wa Israeli hapana mtu ambaye angeliweza kumgusa mkoma. Mkoma alipaswa afungiwe kengele na atembee barabarani, ili mtu anayekuja mbele yake aweze kutambua ya kwamba kuna mkoma, na amwambie ya kwamba tafadhali usikutane na mimi, pita mbali. Na yule mtu ambaye anakuja angelipita mbali na kumpisha. Lakini sasa huyu Naamani jemedari mkuu, wewe mpendwa mtazamaji, sikia ya kwamba huyu mtumishi anaambiwa na anakwenda kujichovya katika mto Yordani. Lakini anapoingia mara ya kwanza, habari njema ni kwamba anakata matumaini, anakata tamaa, anakosa imani, na anasema ya kwamba ningeenda kwenye mito mingine yawezekana ningetakasika. Lakini habari njema ni kwamba watumishi wake wanamtia moyo, bwana wangu, tumetoka mbali. Je, ungeweza kuambiwa ni lipa gharama ama madhahabu ama lulu kiasi gani, si ungetoa? Ungeambiwa fanya namna gani, si ungeweza? Je, kujichovya tu? Jichovye bwana wangu. Akapata habari ya matumaini kwa watumishi wake, na alipofanya hivyo mara ya kwanza, mara ya pili bado, mara ya tatu bado, mara ya nne bado, anakata tamaa. Lakini wale wanaomsikiliza, wajakazi wake waliomsindikiza, walitamani kuona bwana wao Naamani jemedari wao akiungana nao akiwa amepona. Wanamtia moyo, bwana wangu nenda. Ninaona mshiriki mmoja, naona mtu mmoja anamtia moyo mtu aliyekata tamaa, na Naamani anapojichovya mara ile ya saba, anatoka akiwa ametakasika. Anasahau shida zake, anasahau alivyotoka akiwa mkoma. Ngozi yake inafanana kama ya mtoto mdogo. Anaruka, anashangilia. Ujumbe wa matumaini, jumbe mbili zenye Kumtia moyo mtu wa Mungu zinakamilika. Ule ujumbe wa mfalme ambao ulikuwa mkali masikioni kwa mfalme wa Israeli, sasa mtu wa Mungu Elisha anautia moyo, anatia moyo katika neno la kinabii. Na kama Biblia inavyosema, alipotii, unapaswa kutii. Ewe msikilizaji, ewe mtazamaji, unapaswa kutii neno la Mungu. Kutii tu ndipo tunapaswa kutii tuweze kuokoka. Alipotii na kujichovya mara ya saba, Mungu anaweka nguvu katika yale maji na ukoma wake unaisha. Sikiliza nikupe neno la faraja. Yawezekana una ukoma wa uchumi, yawezekana una ukoma wa ndoa yako, yawezekana una ukoma wa kutokufanya vizuri katika masomo yako, unafanya biashara hii haiendi. Tii neno la Mungu ambalo ameandika katika Malaki 3 fungu la 10. Tii neno la Mungu. Lakini una ukoma wa kukatisha tamaa wengine. Ninakutia moyo kwamba Bwana akubariki. Katika kitabu kile cha Mathayo 11 fungu lile la 28 na 30, Bwana anasema hivi ninapokwenda kumalizia: njooni kwangu ninyi nyote mnaoteswa na wenye kusongwa na shida, nami nitawapumzisha. Jifunzeni kwangu, maana mimi ni mpole na nira yangu ni laini. Tunapaswa kujifunza kwa Yesu. Biblia itufundishe kuwa wapole, tujue namna ya kuambia maneno ya matumaini watu waliokata tamaa kama Naamani. Japokuwa viongozi wetu wanaweza kukata tamaa kama yule mfalme, lakini pawepo na mtu mmoja ambaye atasema ya kwamba yupo mtu kama binti yule katika nchi hii, katika kanisa hili, katika mahali hapa, katika nyumba yangu, yupo mke, yupo mtoto atakayeleta matumaini na watu wote watamuona Yesu. Tuombe na Bwana awabariki kwa jina la Yesu. Amina. Baba Mtakatifu, asante kwa sababu ya jioni ya leo. Umeweza kutufundisha na tumeelewa habari ya jumbe mbili zenye matumaini au kukatisha tamaa. Lakini kwako tumeona kuna matumaini. Japo watu wa dunia hii watatukatisha tamaa, watatucheka kwa wakati huu, lakini wewe Yesu, tukikuamini kupitia vinywa vya sisi watumishi wako, kuwapa wana na binti zako matumaini, watapata matumaini na kuponywa katika misiba yao. Ninaomba uwaokoe. Muokoe mama yule aliyekata matumaini katika kazi yake, katika biashara yake. Okoa mtoto yule ambaye amekata tamaa katika masomo yake. Baba yule katika kazi yake muokoe. Nasi tuweze kupata matumaini, na siku moja wewe Yesu ukatuokoe katika uzima wa milele katika taabu hizi. Asante kwa jina la Yesu. Amina.
Twaja mbele zako Bwana kwa moyo wa shukrani.
Mjue kama sitaweza kufungua milango ya baraka, nafasi isitoshe. Leteni ghalani mwangu zaka pia sadaka, ili nyumbani mwangu kiwemo chakula cha kutosha. Kisha mkanijaribu, mjue kama sitaweza